Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. We are the best.
Naitwa Fatma Shokat, kama ambavyo nimetambulishwa, ni Head of Research and Communication kutokea kampuni ya Spark Tanzania, lakini pia ndio mwongozaji wa mahojiano yote ambayo yanafanyika ndani ya Maisha Yangu.
Tano saa 3 usiku, huku kipindi cha Maisha Yangu ni siku ya Jumapili. Nimeambia Jumapili hii ya kesho kutwa tutamwona mama yetu Maznat pale akitupa historia ya maisha yake.
Maznat. Kwa hiyo jamani, tunaomba sana muweze kuelekeza macho yenu Jumapili hii muweze kumsikiliza Maznat, tuweze kusikia story yake. Alright. Sasa jamani, wageni walikwa, leo ninayo furaha sana mimi kama mwanamke kuweza kutambulisha wanawake wenzangu ambao wanafanya. Jacqueline Woiso. Oh yes. Karibu sana mkurugenzi mtendaji wa DSTV.
Jambo ambalo ni la msingi sana, na tunashukuru sana kwa hilo, na naomba niwapongeze kwa hilo. Tumesogea, tumepiga hatua mbele. Sasa hivi mtu akiangalia channel yetu ya Maisha Magic Bongo, channel 160, vitu wanavyoona ni vya quality ya juu. Naomba tujipongeze kwa hilo. Na vile vile ningependa kuwapongeza na pia kuwapa motisha zaidi wasanii ambao wanahusika katika filamu mbalimbali hapa Tanzania. Kuna fursa mbalimbali kama sisi MultiChoice tunakuaga na Africa Magic Viewers Choice Awards. Ushiriki bado ni mdogo sana, na wito wangu jioni ya leo, ujumbe wangu ni mmoja. Mimi kama mimi nawapa ujumbe wangu mmoja kwamba ushiriki wenu uendelee kuongeza, kwa sababu naweza nikasema kwamba mwaka 2010 huo ndio ujumbe wangu mzito. Vile vile ningependa kumshukuru balozi wangu au mwenyekiti Ami Mpungwe, mwenyekiti wa bodi ya MultiChoice Tanzania, pamoja na Jenerali Ulimwengu. Mmeweza kutusaidia sana kama MultiChoice Tanzania kushiriki katika kuwezesha kipindi cha Maisha Yangu. Hii ilihitaji dedication kubwa na muda wenu. Mwenyekiti wangu wa bodi, wewe ni mstaafu, ni balozi, you can live your life happily without disturbance, lakini tumekuwa tukikusumbua ukasafiri ukaenda Dodoma kwa ajili ya interview za Mheshimiwa Malecela, Mheshimiwa Lusinde, umeenda Arusha, umeenda Kilimanjaro kwa ajili ya kwa interview kina Basil Mramba, waheshimiwa waziri waliopita. Umeweza kuinterview na watu mbalimbali, umetusaidia kutupa support kubwa sana. Watu wengine ilibidi, najua uliweza kukutana nao zaidi ya mara tatu mara nne kuwabembeleza ili waweze kuongea. Wengine wako hapa wanafahamu, na wengine tumesema hatukati tamaa, tutaendelea kuwafuata, kuzungumza nao ili tuweze kuonyesha mafanikio ya Watanzania, vitu ambavyo watu wamefanya miaka ya nyuma ambavyo sisi hatuvijui. Kwa bahati mbaya, watu wengine wamefanya mambo makubwa sana nchi hii, lakini hawajaandika kwenye vitabu, kwa hiyo sisi hatujui walifanya nini. Kwa hiyo sisi kwetu ni somo la historia. Balozi, leo mimi nakwambia nikikaa na wewe naonaga kama nasoma history book, lakini ni kwa sababu ni vitu ambavyo hatuvijui. Kwa hiyo nashukuru sana na nasema kwamba tuendelee na moyo huo. Mwisho kabisa nashukuru pamoja na BASATA pamoja na Film Board kwa ushirikiano wenu wa karibu ambao tumeweza kuwa nao. Na kabla sijashuka hapa, mwenyekiti wangu na kukaribisha Balozi Ami Mpungwe kwa maneno yako machache. Karibu sana.
Ukipambwa namna hiyo alafu tena unakuja kutoa hotuba ambayo hailingani na sifa ulizopewa itakuwa tabu. Asante sana Jacqueline, na asante sana wote kwa kuweza kufika. Labda kabla sijasema ambayo nataka kusema, kwa sababu hadhara hii, kuna jamaa alikwenda kwenye kongamano, mkutano, walikuwa kikundi hivyo, walikaa wengi tunajua mnakaa kwenye hoteli kwa wiki nzima, mnatoa mada. Sasa huyo jamaa yeye alipangiwa siku ya mwisho, siku kama ya leo Ijumaa.
Na alijitayarisha kama wenzake ambao walikuwa wanatoa mada wakati wote ule. Sasa ilipofika yeye kuwa mtu wa mwisho kutoa mada, akaenda kule kwenye chumba cha mkutano kama hivi. Alitegemea ukumbi ungekuwa umejaa, lakini ukawa mtupu, watu wamechoka. Amebaki yeye peke yake, ukawa mtu mmoja tu amebaki mle ndani ya chumba. Lakini kwa sababu alijiandaa kutoa mada yake, akaendelea kutoa ile mada, pamoja na kuwa kwenye ule ukumbi ulikuwa na mtu mmoja tu. Kana slides za presentation na maneno mengi. Alipomaliza baada ya nusu saa akauliza, na alimuuliza yule mtu mmoja tu ambaye alikuwa kwenye chumba, kuna swali lolote? Any question? Na yule mtu ambaye alikuwa peke yake kwenye kile chumba hakuuliza swali lolote, ananyamaza kimya tu. Ili mkera kidogo. Sasa kama huna swali basi mimi nikuulize swali. Akasema uliza. Sasa kwa nini umo katika chumba kama huna swali baada ya kusikiliza yote? Why are you here? Akaambia mimi ni technician na ngoja umalize ili niondoke. Kwa hiyo kwa lugha ya tasnia yetu ya uigizaji, kuja kwenu jioni hii hatukuchukulii poa. We are not taking you for granted. Najua mmekuwa na shughuli nyingi wiki nzima za kushughulika katika maisha, lakini kwamba mmeweza kutenga muda na kuja kwenye hafla hii ya kwetu ya MultiChoice Tanzania, mmetuheshimu, mmetutunuku, mmetupa heshima kubwa sana. Na kama wenzangu waliotangulia walivyosema, na mimi natoa shukrani zangu za dhati sana. Yameelezwa mengi, lakini nyuma ya initiative hizi za vipindi ambavyo tunadhani vitakuwa relevant kwa maisha ya Watanzania na watazamaji wa MultiChoice wa DStv, ni kwamba ni uendelezo wa hulka na tabia ya kampuni yetu ya MultiChoice. Hii kampuni imeanzishwa takriban miaka 27 iliyopita, na kwa hakika kwa sababu tuna hiyo hulka na tabia ya kuwa wabunifu kama kampuni, tumekuwa wa kwanza ulimwenguni ukiachia Marekani. Tumekuwa wa kwanza zaidi ya Uingereza, Ulaya walikuwa nyuma yetu, sisi tulikuwa zaidi ya Ulaya. Tumekuwa tunafanya hii shughuli kabla ya Ulaya, kabla ya Japan, kabla ya Uchina. Waliotuzidi walikuwa Marekani tu kwa miezi michache, kwa sababu walikuwa kuwa na satellite. Sasa sisi katika hii biashara, katika shughuli hii ya digital satellite television ni magwiji, na tuna hulka hiyo ya utundu, na ndio maana utundu unaonyesha katika kubuni vipindi hivi. Lakini hulka hii inapata nguvu zaidi kwa sababu kampuni yetu ya MultiChoice Tanzania, umiliki wake, sehemu kubwa ya umiliki wake, lakini uongozi wake wote ni Watanzania, Watanzania wazalendo. Hatuna hata expatriate mmoja, na tunaweza kutoa vipindi, kufanya shughuli ambazo ni world class. Leo sisi hatuwezi kusita kushindana na mtu yote katika ubora wa vipindi vyetu na ubora wa huduma zetu. Kwa hiyo ndio culture yetu, iko kwenye DNA yetu. Na mimi kama mwenyekiti napata usingizi mzuri, na ndio maana nimekuwa Ifakara, nimekuja leo mchana, sikuwa na wasiwasi kabisa, kwa sababu najua na timu ambayo Ya vijana wa Tanzania, vijana wazalendo na vijana ambao wana hulka ya kuweza kufanya mambo kiubunifu na kulingana na standards za kiulimwengu kabisa bila wasiwasi. Kwa hiyo natumia nafasi hii kuwapongeza. Na kwa sababu hiyo nadhani katika mazungumzo yaliyopita mmesikia pia hata Barbara alikuwa hapa, lakini sasa tume export, yuko Nairobi, ana regional role. Ndio mafanikio yetu. Kabla Jacqueline hajawa mkurugenzi mkuu tulikuwa na Maharage, sasa yeye yuko Afrika. Kwa hiyo nadhani ile nguvu yetu ya kutengeneza ubunifu na kujenga uwezo katika management inajionyesha kwa jinsi watendaji wetu wanavyoonekana katika utendaji wao kwa wenzetu nje ya Tanzania. Na kwa sababu hiyo ni Watanzania ambao wamebobea na hivyo wanaweza pia kuwahusisha wenzao. Lakini kwa Jacqueline ambayo nataka niliseme, yeye kidogo ameniembarrass hapa kwa kunimwagia sifa kemkem, lakini ni kwamba na tuliamua kwa maksudi katika board kwamba wakati Maharage ameondoka kwamba katika kutafuta atakayembadili lazima awe mwanamama, sio tu Mtanzania. We want to see girl power, na girl power ipo na hajatuangusha. Nadhani kwa kupitia kwa Jacqueline na wengine wengi katika sehemu mbalimbali za uendeshaji wa biashara za makampuni mtakuwa mmepata inspiration kwamba inawezekana, hata kama ni msichana. Kama kampuni ya Kitanzania tunaweza kukuza ajira nyingi sana kulingana na ukubwa wa kampuni yetu. Kwa kampuni yenyewe tu MultiChoice Tanzania tuna wafanyikazi takriban 100 wa kudumu, lakini tuna wengine kama 250, lakini kuna zaidi ya vijana 1000 kote nchini kujishughulisha na MultiChoice kama wajasiriamali wa kuuza ving'amuzi vya DStv. Pia tuna mafundi wa kutengeneza decoder na mashine mbalimbali za DStv kama 300. Tuna mawakala 40 nchi nzima na wenyewe wana wafanyikazi kama 200, lakini kuna mawakala wadogo kama 700 na wenye wafanyikazi wasiopungua 1400. Kwa hiyo tunachangia pia katika kukuza ajira na kukuza ujasiriamali hapa nchini. Tuna miradi pia ya kizalendo. Mtakumbuka wakati nchi yetu ilipokuwa mwenyeji wa mkutano wa SADC chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Rais John Pombe Magufuli, DStv na MultiChoice Tanzania ili kutimiza au kutoa mchango wetu katika shughuli hiyo kubwa, tuliweza kutangaza mkutano wote wa SADC Afrika nzima kupitia kwenye channel zetu za MultiChoice. Pia tumeweza katika tamasha la sanaa la utamaduni wa Afrika Mashariki Jama Fest, MultiChoice Tanzania ilikuwa miongoni mwa wadhamini wa tamasha hilo lililofanyika Dar es Salaam na kuhudhuriwa na washiriki kutoka nchi zote za Afrika Mashariki. Katika kampeni za AFCON hatukufika mbali, lakini kama nguvu zetu zingetiliwa maanani katika mashindano yale, nadhani tungefika mbali zaidi, lakini MultiChoice Tanzania tulichangia pia katika kuihamasisha Tanzania.